E bana, kikiwa ni kipindi cha usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara, jina ambalo limekuwa linatajwa sana ni jina la Feisal Salum Fei Toto kung'oka katika klabu yake ya matajiri ya jiji la Dar es Salaam Azam FC, na namna ambavyo vilabu viwili vikubwa vya Dar es Salaam na wazungumzia Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, kuna napushi kuona ni kwa namna gani wanaweza kuipata saini yake mapema hii leo. Zaka za kazi, msemaji wa klabu ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC ameibuka na kusema ya kwamba bado Azam wana mkataba wa mwaka mmoja na mchezaji huyo Feisal Salum, hivyo basi ataendelea kusalia katika klabu hiyo kwa namna ambavyo kuidumu ndani ya mwaka huo mmoja. Zaka za kazi amesema ya kwamba watu wasione maneno ya mtandaoni ama watu wasiadaike na maneno ya mtandaoni kuhusiana na jina la Feisal Salum Fei Toto, ya kwamba bado ni mchezaji halali wa klabu hiyo na ataendelea kuitumikia kwa mwaka mmoja kwa asilimia 90. Kumbukwe mchezaji akiwa amebakiza mwaka mmoja katika klabu yake anaweza akafungua mazungumzo na klabu yoyote katika ligi kuu soka Tanzania bara. Je, Azam FC watakubali Feisal Salum kung'oka kwa namna ambavyo bila maslahi yoyote katika klabu hiyo, ama Azam FC watafanikiwa kumuuza Feisal Salum na kunufaika kwa namna ambavyo katika klabu yake ya Azam FC? Azam FC kumbukwe, amedumu na mchezaji huyo kwa takriban miaka 2 mpaka hivi sasa, huu ukiwa unaelekea ni mwaka wa tatu. Jina la Feisal Salum, wekundu wa Msimbazi Simba wao inasemekana ya kwamba wakiwa wanaendelea kupushi dili hilo kuelekea kwa namna ambavyo kuinasa saini yake, lakini pia kumekuwa kuna taarifa zikiwa zinazagaa kwamba huenda Feisal akarudi alipotoka. Ikumbukwe Feisal Salum ametokea katika klabu ya wananchi Young Africans na mkataba ambao ameweka Azam FC na Young Africans ni kwamba endapo Feisal Salum atauzwa katika klabu yoyote ya ligi kuu soka Tanzania bara hapa ndani, basi Young Africans watanufaika kwa namna ambavyo ya mauzo ya mchezaji huyo. Je, Simba wapo tayari kumnasa Feisal Salum? Lakini taarifa zikiwa zinaeleza ya kwamba kunakuwa kuna ugumu wa kumpata Feisal Salum, kwani Azam wameweka bei ambayo ni kubwa sana kwa mchezaji huyo. Bei ambayo Azam wanaitaka ni kiasi takribani cha bilioni 1 na pointi kadhaa kumtoa Feisal Salum katika viunga vya Azam FC. Simba ikumbukwe katika namba 10 yao hivi sasa akidumu Jean Charles Ahoua imeonekana kuwa na mchango mkubwa sana katika klabu hiyo, lakini pia mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba ukifuatilia bado wana hamu ya kumwona Feisal Salum ama wana matamanio makubwa ya kumwona Feisal Salum anayoidumu katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia ikumbukwe Young Africans baada ya kumpa mkono wa kwaheri Stephane Aziz Ki wao katika eneo hilo la namba 10 bado haijajulikana ni nani mrisi sahihi wa Feisal Salum. Kumbuka Clatous Chota Chama wao tayari na Young Africans imefikia tamati ndoa yake kuondoka klabuni hapo. Je, ni Feisal kurejea nyumbani Young Africans ama ni Feisal kwenda kuihudumu timu ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Hilo ni watu wengi wanasubiria na kuona ni kwamba kwa namna gani Feisal atachukua maamuzi katika klabu hizi mbili za ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba wao katika kikosi chao wameendelea kujinoa ama wameendelea kuweka maboresho. Ikumbukwe wamewapa baadhi mkono wa kwaheri wachezaji kadhaa ikiwemo Kelvin Kijili ambaye ameelekea kule Singida Black Stars, lakini pia Okejepha ambaye ameondoka katika kikosi hicho, lakini pia Fabrice Luamba Ngoma ambaye amewaga na Simba wenyewe wamempa mkono wa kwaheri. Wapo wachezaji wengine baadhi ambao wanahusishwa kuondoka katika kikosi hicho, na mwingine ni Valentine Nouma ambaye yeye tayari pia Simba wamethibitisha kumpa mkono wa kwaheri, lakini jina ambalo limekuwa linatajwa sana ni jina la Mohamed Hussein, kapteni wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, naye pia huenda wakampa mkono wa kwaheri. Mpaka hivi sasa ikumbukwe hajaongeza kandarasi mpya, na klabu ambayo inatajwa sana kujiunga ni Young Africans kwa namna ambavyo wanaiwania saini ya Mohamed Hussein Zimbwe. Je, ni jambo la kusubiria na kuona kwamba Simba wataendelea kumwongeza kandarasi mpya mchezaji huyo ama Young Africans watafanikiwa kuinasa saini yake. Wapo wachezaji wengi wanatajwa kujihusisha katika klabu hizo, lakini wekundu wa Msimbazi Simba yupo pia mchezaji ambaye anatajwa Mabululu kujiunga na kikosi hiko. Namna taarifa zipoje ni kuendelea kusubiri katika kipindi hiki cha usajili ligi kuu soka Tanzania bara, lakini wananchi Young Africans wao tayari wamefanikiwa kunasa saini mbalimbali za wachezaji kadhaa katika dirisha hili kubwa la usajili. Mchezaji mmojawapo ni Ekua kutokea kule Ivory Coast, klabu ya ASEC Mimosas. Young Africans wao tayari wamefanikiwa kuinasa saini yake, lakini Kule katika mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba bado kumekuwa na ukimya sana katika wachezaji ambao wanaingia katika msimu huu ama katika dirisha hili kubwa la usajili. Simba wao wameanza na kuwapa thank you wachezaji, lakini bado haihusishwi kwamba ni mchezaji gani ataingia. Bado wameendelea kukaa kimya na akisema kwamba msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ally na kuibuka na kusema kwamba wamefanya usajili ambao upo imara na wana Simba watulie kwa namna ambavyo mambo mazuri yanakuja katika dirisha hili kubwa la usajili. Je, watu wanategemea kuona kwamba Simba inakuwa ni timu ya aina gani katika dirisha hili kubwa la usajili? Kumbuka wakiwa wamemaliza nafasi ya pili katika msimu uliotamatika wa ligi kuu soka Tanzania bara, na kelele kubwa zilizopo hivi sasa ni kuhusiana na mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo kelele nyingi zipo kwa namna ambavyo uongozi wao umefeli katika msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara, wengi wakiwa wanashinikiza kumtaka Mangungu kuachia ngazi katika sekta hiyo kama mwenyekiti wa wanachama, lakini pia bado hawajafanikiwa licha ya jitihada zote ambazo wanaziweka katika kikosi hiko. Ikumbukwe wekundu nao wa Msimbazi Simba kuna namna ambavyo maboresho ya kikosi hiko, lakini pia Mo Dewji siku kadhaa ameibuka na kusema ya kwamba anajua wanasimba ambao wapo katika majonzi ama wapo katika maumivu kwa namna ambavyo kikosi chao, na tajiri Mo Dewji ameahidi ya kwamba siku kadhaa ataibuka na kuelezea kwa namna ambavyo klabu hiyo inaelekea katika msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwa namna ambavyo vilabu vingi vimekuwa vinaendelea kufanya maboresho ya kikosi ama maboresho ya mpira wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wao matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC tayari wamefikia asilimia kubwa sana katika kikosi chao. Ikumbukwe wamemtambulisha kocha mpya Florent Ibenge katika kikosi hiko na wachezaji baadhi kama Aishi Manula ambaye ametimukia Azam FC, lakini pia Azam imekuwa ni timu ambayo imeweka nia ya kufanya vizuri sana katika msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Je, Azam hii ambayo ina Florent Ibenge lakini jina la Feisal Salum likiwa linaendelea kusalia katika viunga vya Azam FC inakuwa ni timu ya aina gani? Tutaendelea kukupa update zote ambazo zinaendelea kutokea katika kipindi hiki cha usajili. Ukumbukwe, lakini usajili ambao unasubiriwa na kuona ni kwa namna ambavyo mchezaji ama kiungo kutokea kule katika klabu ya FC Sfaxien Balla Moussa Conte limekuwa ni jina ambalo linatajwa mpaka hivi sasa. Ieleweki Conte anaelekea wapi, ni klabu ya wananchi Young Africans ama Conte anaelekea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kumekuwa na nguvu ambayo inamshawishi Conte aelekee Simba, lakini Balla Moussa Conte aelekee katika klabu ya wananchi Young Africans. Taarifa ambazo zinaeleza mpaka hivi sasa ni kuhusiana Balla Moussa Conte kuhusiana kwamba ameshamalizana na wananchi Young Africans katika mitaa ya wekundu, katika mitaa ya kule Jangwani. Hivyo basi Balla Moussa Conte atakinoa katika kikosi cha wananchi Young Africans, lakini bado wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kupushi ni kwa namna gani wataipata saini ya Balla Moussa Conte kwa namna ambavyo mchezaji huyu anayehudumu katika eneo la kiungo. Watu wengi wamemtazama katika Simba dhidi ya Sfaxien, uwezo wake, lakini pia ubunifu wake, lakini pia kwa namna ambavyo anachezesha timu. Vilabu hivi viwili vimeingia katika kinyang'anyiro cha kumtaka Balla Moussa Conte. Bana, asante sana kwa kuendelea kutazama na kuendelea, tutaendelea kukupa update zote na taarifa mbalimbali katika kipindi hiki cha usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ikumbukwe Feisal Salum itafahamika ni Young Africans ama ni wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Zakaria ama Zakaria Sabiti yeye amekiri kwamba Feisal ataendelea kukinoa kikosi cha Azam FC matajiri wa jiji la Dar es Salaam.